Ikiwa ni mwendelezo wa kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama cha Chadema, Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na walinzi wake watatu. Mwendelezo wa kesi ikiwa leo pia wakili msomi Peter Kibatala, wakili wa upande wa utetezi, akiwa anamsimamia kesi Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na walinzi wake watatu, ameweza pia kumchachafya vikali Shahidi Kaaya ambaye ni upande wa serikali, akizidi pia kutoa ushahidi wake kuhusu kesi hii inayomkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe. Jana nimekusogezea updates pia kutoka mahakamani, sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Wakili msomi Peter Kibatala jinsi alivyoweza kumbana maswali ACP Ramadhani Kingai, na tukashuhudia mitandaoni watu wakimpongeza wakili msomi Peter Kibatala kwa kazi kubwa, lakini pia akili kubwa ya maswali ambayo amekuwa akiyauliza kwa mashahidi. Leo mahakamani tena kesi imeendelea na tupo na Shahidi Kaaya ambaye pia amebanwa vikali na ameweza kufunguka vitu vingi sana kuhusu kesi hii inayomkabili mwenyekiti wa chama cha Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe. Jaji ameingia mahakamani. Kesi namba 16 ya mwaka 2021 inatajwa ya Khalfan Bwire na wenzake. Wakili wa serikali Robert Kidando anawatambulisha mawakili wa upande wa serikali, lakini pia wakili wa utetezi Peter Kibatala naye pia anatambulisha jopo lake la mawakili akiwepo yeye mwenyewe Peter Kibatala, Boniface Mapunda, Selemani Matauka, Sisti Aroisi Dickson Matata, Michael Mwangasa, Jonathan Mndeme, Hadija Aaron, Evaresta Kisanga, Maria Mushi, Idi Msawanga pamoja na wakili Mtata John Malia. Sasa moja kwa moja ni kwamba baada ya mawakili wa upande wa utetezi na mawakili upande wa serikali kuweza kutambulisha jopo la mawakili wao, wakili msomi Peter Kibatala anaanza kumhoji Shahidi Kaaya. Ni sehemu ya kwanza, tunaanza. Ndugu mpenzi mtazamaji, kesi imeanza kama hivi. Wakili wa serikali, shauri linalopaswa limekuja kwa ajili ya ushahidi na shahidi namba 2 anaendelea. Jaji anasema jana tuliishia kwa mawakili wa mshtakiwa wa kwanza na wa pili. Naomba tuendelee na wakili wa tatu mshtakiwa, na nakumbusha shahidi upo chini ya kiapo, naomba sasa wakili aendelee. Matata anasimama na kusema kwa niaba ya mshtakiwa wa tatu, sisi hatuna maswali. Jaji anasema wakili wa mshtakiwa wa nne ambaye ni Kibatala anasimama na kusema kwa ruhusa yako mheshimiwa jaji, naomba kuuliza maswali, yakibakia nitaomba Michael Mwangasa amalizie. Kibatala anaanza sasa kumuuliza maswali. Shahidi, unakumbuka jana wakati wa ushahidi wako ulitaja namba za simu yako? Shahidi, ndiyo. Kibatala, unaweza kunitajia? Shahidi anataja namba zake za simu 0693006700 na 0754916666. Kibatala, unajua kuwa umekuja kutoa ushahidi kwenye kesi nzito? Shahidi anajibu na kusema sijui kesi nzito, najua nimekuja kutoa ushahidi tu. Kibatala, unakumbuka wakati unaandika maelezo yako kwa Inspekta Swila ulitoa namba zako za simu? Shahidi anasema hapana, sikutoa. Kibatala, kwa ruhusa ya mahakama unaweza kusoma hapa. Shahidi anasema 0754216170. Kibatala, je, unasemaje kuhusu hizo namba? Shahidi anasema sijui sasa. Kibatala, je, iambie mahakama chini ya kiapo hizi namba sasa Inspekta Swila kazitoa wapi? Shahidi, sijui. Kibatala, shahidi, unaweza kutuambia aliyethibitisha maelezo ya Inspekta Swila kuwa maelezo ni sahihi ni nani? Shahidi akajibu na kusema ni mimi. Kibatala anamwambia tena shahidi, tuambie, wakati unatoa namba za simu hapa mahakamani umetoa ushahidi au kielelezo kama usajili wa namba hizi ni za kwako? Shahidi akasema hapana. Kibatala, unamfahamu Inspekta Swila kwa kumuona? Shahidi anasema ndiyo. Kibatala anamwambia tena shahidi, ni mmoja ya aliyekuwa anawalinda mahakamani wakati wa kesi? Shahidi anasema hapana. Shahidi anazungumza, Kibatala anazungumza na kusema, jana wakati unatoa ushahidi ulisema hujawahi kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Shahidi akajibu na kusema ndiyo. Kibatala, hujawahi kushiriki kura za maoni kata ya pili? Shahidi akasema sijawahi. Kibatala, kama nikileta ushahidi ulishiriki? Shahidi anasema walete mahakamani. Kibatala anasema tutarudi hapo baadaye. Kibatala anasema tena, nimesikia umesema kuwa umeishi na Sabaya na ukasema ulikuwa unaishi naye akiwa na mke wake. Shahidi akasema ndiyo. Kibatala, je, ulijua jina la mke wa Sabaya? Shahidi akalitaja jina moja tu la mke wa Sabaya na kusema kwamba alikuwa anaitwa Jessica. Ndugu mpenzi mtazamaji, nikukumbushe ya kwamba kesi hii pia ina shauri zito la kwamba Mbowe alikuwa anapanga kuwatuma walinzi wake watatu waweze kumwangamiza aliyekuwa DC wa Hai kipindi hicho Lengai Ole Sabaya. Kwa hiyo kesi inaendelea baada ya shahidi Kaaya kusema ya kwamba alishawahi kuishi na Sabaya nyumba moja, lakini pia kuthibitisha kwamba mke wa Sabaya alikuwa anaitwa Jessica. Sehemu ya pili hapa hapa kesi inaendelea. Kibatala anamuuliza tena shahidi, je, uliishi na Sabaya kwa muda gani akiwa mkuu wa wilaya? Shahidi anajibu na kusema miezi mitatu. Kibatala, unafahamu mahala anapoishi mkuu wa wilaya ni mahala nyeti? Shahidi anasema ndiyo, ni sahihi. Kibatala, unafahamu makazi ya mkuu wa wilaya ni ikulu ndogo ya hilo eneo? Shahidi anasema ni sahihi. Kibatala, unafahamu kuwa kuna baadhi ya vikao vya kiusalama vinafanyika kwa mkuu wa wilaya? Shahidi anasema ni sahihi. Kibatala, je, wewe ulifanyiwa vetting na taasisi yoyote? Shahidi anasema hapana. Kibatala, ulikuwa na access ya kuachiwa nyumba na kukaa na kuingia popote kwa mkuu wa wilaya? Kibatala anamwambia tena shahidi anasema ndiyo, ni sahihi. Kibatala, nimeona pia una jina lingine la Pawa Kaaya, umelitoa wapi? Shahidi anasema tangu nikiwa nyumbani. Kibatala, nitakuwa sahihi nikisema umepewa hilo jina baada ya kufanya uhalifu sana maeneo ya Longido na Arusha? Shahidi anasema hapana, si kweli. Kibatala, nitarudi eneo hilo baadaye. Kibatala, je, unafahamu wakati unakutana na Freeman Mbowe ulikuwa unafahamu ni mhalifu? Shahidi anasema sijui. Kibatala, wakati unakutana na Mbowe ulikuwa unajisikia amani kukutana naye peke yako? Shahidi anasema ndiyo. Kibatala, wakati unampa majina ulitambua kuwa yanakwenda kutendewa uhalifu? Shahidi anasema ndiyo, nilijua kuwa kuna uhalifu, kuna harufu ya uhalifu. Kibatala akamuuliza tena shahidi baada ya kusema kwamba aligundua kuwa kuna harufu ya uhalifu baada ya kuweza kupewa yale majina. Baada ya kumuuliza kwamba una elimu gani, shahidi anajibu na kusema kidato cha 4. Kibatala, kwa hiyo uliona uhalifu wa madawa ya kulevya unatolea taarifa wapi? Anamuuliza tena shahidi. Shahidi akajibu na kusema polisi. Kibatala, ukiona uhalifu wa wizi unatolea taarifa wapi? Shahidi akajibu polisi. Kibatala anamuuliza tena shahidi, je, wakati Mbowe anakupatia pesa Tanzania ni shilingi 200,000, ulijua ilikuwa kwa ajili ya uhalifu? Shahidi anasema hapana, alisema ilikuwa ni ya usumbufu. Kesi inaendelea baada ya shahidi kusema kwamba alipewa ile 200,000 na Mbowe alimwambia kwamba hiyo pesa ilikuwa ni kwa ajili ya usumbufu. Wakili msomi Peter Kibatala anaendelea kumuuliza tena maswali shahidi Kaaya, ambapo Kibatala anamwambia shahidi, wewe uliamini kuwa ni ya usumbufu? Shahidi akasema ndiyo. Kibatala, mwambie mheshimiwa jaji, je, uliripoti polisi? Shahidi anasema ndiyo. Kibatala, ulisema baada ya kukutana na Mbowe ulimpigia simu mbunge Na Sabaya? Shahidi anasema hapana. Kibatala, je, kazi ya mbunge ni kushughulika na uhalifu? Shahidi anasema ndiyo, wao ni watunga sheria. Kibatala, je, ulimwambia mheshimiwa jaji baada ya kutoa taarifa kwa mbunge, ulifuatilia kama amefanyia kazi taarifa hiyo? Shahidi anasema kwamba sikufuatilia. Hii ni sehemu ya kwanza update kutoka mahakamani siku ya leo. Wakili Peter Kibatala, wakili msomi, wakili ambaye akimtetea Mheshimiwa Freeman Mbowe, akizidi kumhoji maswali shahidi Kaaya katika kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe, na kusogezea sehemu ya pili.